Naam, karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Ni mimi Cosma Constantino CEO hapa tunazungumza michezo. Niko hapa na Domayo hapa tutakwenda kuzungumza michezo na si kingine. Kiungo punda ambaye ashawahi kupita pale Young Africans lakini pia Azam, sasa hivi yuko Namungo FC. Unaweza kumuita Chumvi. Moja kwa moja tuzungumze naye hapa, anazungumza nini kutokea hapa viwanja vya Kurasini. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Ili joto vipi?
Joto sio poa, hii ndo Dar es Salaam. Yes.
Unaifagilia. Hivi Luanga iko hivi?
Ruangwa kuna joto lakini huku kama limezidi huku. Yes. Kuna
Mbona mnafanya mazoezi kidogo mko ukutani?
joto kali sana. Kulingana na uwanja wenyewe tunatumia uwanja wa kapeti, kwa hiyo lazima kidogo kunachemka sana.
Okay, sawa. Domayo, tuanzie hapo kwanza. Tusimulie kwanza. Mimi naanza na safari yako ya soka ilianzeje?
Ya, safari yangu ya soka imeanza mbali kama na kiufupi na, kama na kumbukumbu nzuri.
Kiufupi.
Mimi nimeanza kucheza tangu nasoma kwanza shule ya msingi. Nilikuwa nacheza lakini nikaja nikacheza Copa Coca-Cola, nikaja nikacheza under 20 zile walikuwa wanasema Y Cup kipindi kile. Yes. Nilipokuwa nacheza ile Y Cup nilikuwa natumia nilikuwa JKT Ruvu. Kwa hiyo nikawa nimecheza Y Cup huku nacheza ligi kuu, nilipandishwa timu ya kubwa ya JKT kubwa yenyewe nikawa nacheza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nilikuwa nacheza Y Cup, umri wangu ulikuwa unaruhusu kucheza Y Cup huku nimepandishwa timu ya wakubwa. Baada ya hapo tukaitwa kwenye timu ya taifa ya under 20, nikaja nikaitwa timu ya taifa under 23. Baada ya kuitwa under 23, nakumbuka kipindi kile Kimpose ndo alikuwa timu ya kocha wetu wa under 20. Kwa hiyo alipopandishwa ligi kwenye nini ya wakubwa, timu ya taifa ya wakubwa, akatuchukua vijana kama watano kutoka under 20. Nilikuwa mimi, akina Msuva, akina Ulimwengu, Edward Christopher, akina Messi, akapandishwa timu ya wakubwa. Baada ya kupandishwa timu ya wakubwa ndo nikacheza kwenye zile mechi za timu za taifa ya wakubwa. Baada ya kucheza sasa mechi yangu ya kwanza nakumbuka nilikuwa nacheza na Gambia. Baada ya kucheza tu ile mechi ndo sasa nilikuwa nacheza JKT Ruvu hapo. Baada ya kucheza ile mechi timu ya taifa ndo klabu hizi zingine zikaniona. Kaja Simba, Yanga, Azam zote zikaniona pale. Kwa hiyo nikaangalia, nikaamua niende Yanga, nikacheza Yanga miaka miwili. Kutoka Yanga nimeenda Azam. Azam sasa hivi niko Namungo, na kipindi kile naenda Yanga Azam pia nilikuwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nikabahatika pia nikacheza AFCON kwenye timu ya taifa, kwenye mafanikio yangu nimecheza AFCON. Yes.
Under 20 hapo.
AFCON timu ya kubwa ile ya Mike ile Misri 2019 nadhani.
Haya kubwa. 2000 na ngapi?
Misri, yes.
Bwana, katika safari yako yote kitu gani hutakuja kukisahau mpaka ulipo hapa saizi Namungo FC?
Kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha ya soka ni operation niliyofanyiwa. Kipindi niko Yanga naenda Azam. Nilipata majeraha, namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia Azam. Pia wakiwa na mabosi wote wa Azam wameweza kunisababisha, kwa sababu hadi sasa hivi ningekuwa siwezi kucheza mpira. Kwa hiyo wao ndio wameokoa kipaji changu. Naweza kusema kwamba niliposajiliwa pale nilikuwa na tatizo, wakanipeleka South Africa, Cape Town, nikafanya operation. Nakumbuka nikakaa kama nusu msimu hivi sikucheza. Kwa hiyo nikaja nikarudi, ndo hadi sasa hivi tunapambania kombe wanasema wenyewe.
Ulivyopata majeraha ukasema ulihisi kama ni safari yangu sasa imeishia hapa.
Yes, kwa sababu jeraha ilikuwa ni msuli mmoja wa paja ulikatika. Kwa hiyo daktari kule tulivyoenda kwa check up akasema kwamba ni wewe ulikuwa unacheza lakini mwisho wa siku ungekuwa uwezi. Kwa hiyo chofanya operation, nashukuru Mwenyezi Mungu ilienda vizuri. Na uzuri kwamba unajua wenzetu wakifanya operation kwa kuwa ile process zile. Kwa hiyo nikaenda kwa check up mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi wakaniruhusu niendelee kucheza, ndo hadi sasa hivi nacheza.
Tukitazamia saizi uko Namungo FC, ukicompare sasa na timu ambazo tayari umekwisha kupita ikiwepo Azam lakini pia Young Africans, kuna utofauti gani mpaka saizi uliko Namungo FC, ushindani ukoje?
Ushindani naweza nikasema ni vile vile tu, inatofautiana tu ukiwa timu zile hiyo Azam na Yanga kuna kuwa na wachezaji kidogo, kama unavyojua timu zetu zinasajili wachezaji kidogo, lakini huku pia nao kwa sasa hivi nao kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo ushindani unaweza kusema kwamba unafanana kwenye uchezaji ndani. Kwa upande wa shabiki, kama unavyojua timu zetu zinakuwa na washabiki wengi na wafuatiliaji wengi. Kwa hiyo kwa upande wa shabiki kidogo wale wako juu, lakini kwa sasa hivi pia naona ningesema mpira sasa hivi kama Umeendelea. Kwa hiyo unaweza kusema hata washabiki wa Namungo sasa hivi wanakuwa ni wengi, kwa sababu kuna vizazi vinazaliwa, umeona, wanapenda timu, wanaona kuna wachezaji wao wanawapenda. Naweza nikasema kwamba sasa hivi kidogo maendeleo yapo kwenye mpira.
Sasa hizi ukiwa upo kwenye soka, kuna labda wachezaji gani wao wanakutia moyo zaidi, unasema hata kama nimetoka Yanga nikakwenda Azam niko Namungo, mchezaji fulani ananikosha mno, natamani kuwa level fulani hata kama sio ligi ya ndani?
Mchezaji ambao anani nini kidogo, mimi napendaga sana wachezaji wa nje, so sana sana.
Yes, ndio ukasema hata kama sio ligi ya ndani, hata kama ni nje.
Yes. Kuna kiungo mmoja pale yuko Barcelona anaitwa Frenkie de Jong. Unamjua Wajina?
Jina.
Ananikosha sana.
Kwa nini sasa hivi ikaa huyo?
Kwa sababu kwanza Wajina akitangazwa pale naona kama natangazwa mimi kwa, yani kama yes, na midfielder anaocheza ni mimi mtupu.
Na namba ni wewe mtu.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba ananivutia sana na nampenda kumwangalia. Kama nakumbuka ile mechi ya juzi Madrid na Barcelona alivyoingia, si umeona mwenyewe shughuli.
Ukasema najiona mimi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ananivutia pia ni yule, naweza nikasema.
Kuna wakati unafanya maamuzi kwenye soka, baadaye ukikaa unajutia. Wewe ushaifanya maamuzi na ukakaa ukajutia kwamba hapa nilifanya long
Maamuzi ya vipi yani mchezaji au?
kwenye soka? Maamuzi yoyote yale kiuchezaji ndani ya uwanja, iwe nje ya uwanja, lakini ya kisoka.
Kwanza kabisa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mchezaji lazima ufanye makosa yale kiuchezaji, kimaelekezo. Naweza kusema kwamba unaweza ukafanya mistake, lakini kikubwa kwamba utoke kwenye mistake pale kwenda mbele. Usikae na ile mistake kwamba uifanyie marekebisho, kwa sababu huwezi kucheza, huwezi kuwa perfect. Kuna sehemu unafanya makosa. Kwa hiyo yale makosa unatakiwa ufanye kama somo, unajifunza kwamba bwana nilifanya mistake hii, next time sitaki ijirudie. Nakumbuka kipindi mimi naanza kucheza niko Yanga pale, kuna mchezaji mmoja kama alikuwa na rasta hivi nani?
Ulikuwa na rasta?
Yaani ndo kipindi kile anamalizia mimi ndo nakuja. Nilikuwa yani natoka under 20. Jina lake nitamkumbuka, anaitwa Nurdin Bakari. Yeye ndo alikuwa anamalizia afu mimi ndo nakuja. Sasa kipindi mimi nacheza, yeye kuna maneno alikuwa ananiambia hadi leo bado nayakumbuka.
Maneno yako.
Ndo alikuwa ananiambia yani wewe ukiwa mchezaji, umeona leo umecheza mechi, umefanya mistake labda 10. Sawa? Unaona kabisa hizi nimepoteza mpira mara 10. Mechi ijayo jitahidi ufanye mistake 8.
Yaani upunguze.
Mechi ijayo pia jitahidi ufanye mistake 6. Umeelewa? Jitahidi mechi ijayo ufanye mistake 4. Yaani unaenda unapunguza. Mwisho wa siku hadi unakuta unamaliza mechi ufanye mistake. Kwa hiyo unashikilia hapo. Kwa hiyo naweza nikasema ni mchezaji ambao alikuwa ananipa moyo, ingawa nilikuwa ndo nikicheza nikitoka mimi anaingia yeye. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye maisha yangu ya mpira yeye alikuwa ananipa yani maneno yale ya kunijenga. Yes.
Kwa hiyo mpaka leo ukikaa unamkumbuka sana.
Namkumbuka sana yani yale hayo maneno na mimi najaribu kuambia watu na mimi watu wangu ambao kidogo naona nikimuelekeza kitu anaweza akanisikiliza.
Pengine ushawahi kumtafuta labda akaa anakupa vitu vingine.
Kwa kweli tangu atoke pale sijawahi kuonana naye. Yes.
Sawa, saizi uko Namungo mpaka sasa, ushindani bila shaka kwenye mpira tunafahamu ni mkubwa mno. Namungo msimu jana imemaliza nafasi ya sita. Sita. Ya sita. Ehe. Yes, bila shaka mipango mikakati kama timu inatamani kupanda. Je, mipango mikakati kama wewe mwaka huu unatamani zaidi kufanya nini?
Yes, kupanda kwa sababu malengo yetu pia kama mwaka jana tulifikisha namba 6, mwaka huu tunatakiwa tufikishe namba 5 na kuendelea huko. Kwa hiyo mipango bado inaendelea na jitihada bado zinaendelea. Sisi kama wachezaji hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana kuhakikisha timu tunaifikisha pale kwenye malengo yaliyojiwekea timu. Kwa hiyo najua na kazi kubwa kama wachezaji kufanya, nadhani tutafika tu malengo. Kikubwa kwamba kama unavyojua tumepata kocha. Kwa hiyo tukiwa naye vizuri tunaweza tukafika pale tulipotarajia.
Kitu gani hukipendi zaidi Domayo?
Kitu ambacho sikipendi kwenye nini?
Ya maisha. Kwa sababu tunatoka nje ya soka.
Unafiki siupendi.
Kuna mtu ashaye kunafikia?
Yaani unafiki mimi siupendi. Yaani kama wewe unanipenda nipende. Si umeniuliza kitu ambacho sikipendi? Unafiki mimi siupendi. Yaani kama mtu rafiki yangu awe rafiki yangu, kama mtu sio rafiki yangu bora ajionyeshe kuliko kuninafikia kwamba bwana mtu mwanangu vipi inakuwaje? Uhakika sana kumbe akiwa pembeni huko anaongea mengine. Yaani kitu ambacho kinaniumiza sana.
Yaani bora kama umeamua kuwa rafiki yangu, uwe rafiki yangu, kama hujaamua kuwa adui, usinipe, usilete kwenye urafiki ili uweze kuniumiza. Yes.
Na kitu gani unakipenda zaidi sasa tofauti na soka?
Mimi napenda kuenjoy, kufurahi yani.
Kuenjoy, kuna kuenjoy kwa aina nyingi sana.
Yes, kuenjoy na marafiki, familia hivyo. Naweza nikasema kwamba kuenjoy yani kufurahia ni kitu ambacho nakipenda chochote najisikia kufanya.
Ni je, mziki, ngoma?
Yes, ndio yani ndio kitu ninachokipenda kwa wakati huo. Kama labda nina mood yangu leo nataka nicheze muziki, naweka muziki nacheza. Kama nataka bwana niende sehemu fulani hivyo, na familia yangu niweke nipeleke sehemu fulani, nifanye hivi. Yaani kitu ambacho na feel kwa muda huo. Kwa bwana sasa hivi natakiwa nihojiwe hapa, nakuja nahojiwa. Kama hivi. Unaona? Bwana muda huu natakiwa niende sijui nikacheze nini hivyo. Yaani kitu mimi napenda kitu kinachokuja hapo hapo. Ninachokifikiria ni hicho hicho yani kwa wakati huo huo. Kwa bwana mimi nimekaa hapa, ngoja niende sehemu fulani nikale hapo hapo. Waga ndo napendaga hivyo vitu.
Okay, sawa. Shukrani sana, kila la heri.
Asante.
Asante sana. Bwana huyo ndo Domayo Chumvi kiungo punda huyu kutoka hapa Azam, kutoka Namungo FC, lakini pia alishaipita Young Africans, lakini pia akapita Azam FC. Tumepiga na story mbili tatu kuhusiana na soka, ametupitisha sehemu mbalimbali na yale ambayo sio kuwa unayajua kuhusiana na Domayo ametuweka wazi. Karibu sana, hii ni Bwigane TV, hakikisha unagonga like, dondosha comment hapo karibu.